Ya wakati huu mtazamaji wa Mwambani TV, asante sana kwa kuendelea kuichagua, kwa sababu kila siku tunakusogezea stori zote kali ili uweze kuburudika, ambapo siku ya leo tuna stori kuhusiana na tamasha kubwa la Sauti za Busara ambalo huwa linafanyikia visiwani Zanzibar. Tamasha hili kwa mwaka huu linatarajiwa kufanyika Februari 5 mpaka 8 mwaka huu wa 2026, ambapo wasanii kibao kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania watakuwepo.
Taasisi ya Busara Promotions lengo lake kuu ni kutengeneza majukwaa kwa wasanii wanaotengeneza mziki wa Kiafrika, umeona, ikiwa inaonyeshwa live, lakini pia ni kufanya training au capacity building kwa ajili ya professionals ndani ya music industry, umeona, na kuwatengenezea nafasi za ajira, lakini pia kuandaa matamasha makubwa ya kimataifa katika nchi yetu Tanzania. Na ya mwisho, kuinspire, kubadilisha tabia kwa wanajamii kupitia burudani ya kitamaduni ikiunganishwa na messages au information ya kuweza kubadilisha tabia.
Jina langu ni Jani Ramadhani, ni mkurugenzi wa tamasha la Sauti za Busara. Kama alivyozungumza mkurugenzi wangu hapa, kwa yale mlioyasikia mtaona Sauti za Busara au Busara Promotions ni zaidi ya muziki. Tunatoa elimu, tuna uwezeshaji, kuna hizo capacity buildings na mambo mengi sana. Na natumai kwa hadhira hii ya waandishi wa habari mliopo mbele yangu, mkitoka hapa watu wengi watajua, kwa sababu wengi wanajua Sauti za Busara ni mziki tu. Siku nne hizo tumeruka, tumekwenda basi. Lakini kuna vitu vingi ambavyo tunavitengeneza kwa mustakabali mpana wa tasnia ya muziki, lakini na vipato vile vile kwa wadau mbalimbali ambao wanahudhuria na wasiohudhuria. Kwa sababu nikisema wasiohudhuria, kile kidogo unachokipata ina maana lazima unaenda kukipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tayari ile chain inakuwa ni kubwa sana. Lakini hili lote, haya yote yanafanyika, nyinyi ndio mnaipaisha hii. Kwa sababu kila unayemuuliza kuna Sauti za Busara, kuna Busara Promotions, kuna Afrotopia, nyinyi ndio mnafanya hii kazi. Kwa hiyo shukrani sana, na nadhani hongera hii kwenu nyinyi vile vile na inahusika. Kwa hiyo tukiwa tumebakisha takriban kama wiki mbili kuelekea kwenye tukio letu la Sauti za Busara ambalo kwa mwaka huu itafanyika kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8. Lakini kitu kipya kilichokuja hapa ni eneo husika ambalo wapi tunafanya. Jamani, tunahamia uwanja mkubwa sasa. Na ndio maana akasema pongezi hizi zinakuhusuni na nyinyi, kwa sababu hii ndio imetufanya tuendelee kupanuka. Eneo tutakaotegemea kulitumia ni eneo la kubwa, naweza kusema ni eneo la wazi, lakini tutaweka fence kwa kuhakikisha kwamba kila anaingia au anayeshiriki anajulikana, au tunashiriki pamoja ndani ya hiyo fence. Ni eneo la viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ambao wako mjini, kwa sababu uzuri kwa bado tuko Mji Mkongwe, yani ni tuko ndani ya mipaka ya Mji Mkongwe. Kwa wengine wanahisi Mji Mkongwe ni yale majengo ya zamani, mamlaka ime nani kidogo imesogea. Kwa hiyo bado tuko ndani ya Mji Mkongwe, lakini hatuko Ngome Kongwe. Kwa hilo ndio tunalokuwa tumelihitaji. Kwa hiyo ile identity ya Stone Town bado iko pale pale. Kwa hiyo tamasha bado liko Mji Mkongwe. Kwa hiyo tunaanza tarehe 5, lakini kabla ya tarehe 5 kuna matukio ambayo tulikuwa tumeshaanza kuyafanya tukishirikiana na UN Women, European Union, Wizara ya Wanawake, Jinsia na Watoto kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa ajili ya kutoa elimu kama alivyozungumzia mkurugenzi wangu hapa. Matukio yale yatakuwa manne. Kwa hiyo tukio la kwanza tumeshalifanya katika viwanja vya Kibanda Maiti siku ya Jumamosi hii ya tarehe 17. Tarehe 24 tunategemea kufanya tukio lingine.
Katika viwanja vya Kisonge. Tarehe 4 tunategemea kufanya lingine pale pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na tarehe 28 mwezi wa 3 na itakuwa katika viwanja vya Maisara. Haya yote tunafanya kwa ajili ya kuhakikisha hizi elimu zinatoka, lakini na mambo mengine ambayo kama nilivyokuwa nimeyazungumza awali. Sasa uhamaji wa kutoka Ngome Kongwe kuelekea huko tulikokuwa tunakukusudia una mambo mengi, kwa sababu hata mfano unavyohama nyumba kutoka nyumba moja kwenda nyingine kuna changamoto zake. Changamoto zipo na hivi sasa hivi ndo tunahakikisha zote tunazimaliza kabla hatujahamia pale, kwa sababu ni eneo la viwanja kama vya mpira. Kwa hiyo ina maana hakuna masuala ya maliwato, hakuna masuala ya maji. Tunashukuru umeme ulikuwa umeshafikishwa pale, lakini kwa kuwa sisi tunatumia generator 100%, kwa hiyo hilo halitasumbua, na hilo la fence ndio kubwa zaidi, lakini ndio tunalo tunategemea. Nadhani kwa mtu atakayekuja Zanzibar ndani ya siku 4 zinazofuata tayari fence, ingawa construction ya stage tayari tumeshaanza. Kwa hiyo hilo hayo makubwa zaidi ndani ya siku 4 zinazofuata kila kitu kitakuwa kitafanyika. Na ndio maana nimechelewa kidogo, nimeingia hapa saa 9 hapa usiku hapa kuhakikisha kule mambo mengi yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni eneo jipya ambapo tunategemea uwepo wa mashabiki, labda wahudhuriaji na watu wadau mbalimbali, kwa sababu Ngome Kongwe ilikuwa eneo ni zuri ambalo wengi sisi tumelizoea. Wengi tumelizoea, ambapo kwa namna moja ama nyingine unapoambiwa utoke sehemu uliyoizoea kidogo kama unanyongeka fulani. Lakini pamoja na hayo sisi tulikuwa tunapokeaga kama naweza kusema ni kama malalamiko kwamba kwa watu wanataka kuingia Mji Mkongwe, akishafika pale tafrani kumeshakuwa packed na magari, hakuna hata sehemu ya kupaki gari. Kwa sometimes mtu anaamua kuondoka. Kwa hiyo tuliposema tunatoka Ngome Kongwe, kwa namna moja ama nyingine sema kweli hili tatizo la wingi wa watu, magari, labda sehemu ya mtu kupaki, kwa namna moja ama nyingine itakuwa limetatulika, kwa sababu nafasi ni kubwa, mtu anaweza akaacha gari yake na akaingia eneo linalohusika. Na vile vile ni eneo la wazi, kwa hiyo kutakuwa na nani, hewa safi kabisa. Bahati mbaya ukivuka barabara tu beach ile pale. Kwa hiyo kidogo ukisikia nani unaweza kwenda beach kidogo ka refresh ukarudi. Kwa hiyo tutakuwa tuna mambo mengi kwa wakati mmoja, unaburudika, lakini vile vile kuna mandhari ya upepo wa bahari. Mambo ni mengi ndugu zangu, msije mkakosa. Yeah, kwa hiyo programu yetu ya mziki kwa siku hizo 4 ukichanganya na hii ya kuanzia tarehe 4 itapambwa na wasanii kutoka sehemu mbalimbali duniani. Mbalimbali duniani. Tunajivunia sana kuwa na mzee wetu Salif Keita ambayo ataiongoza hii squad kwa kusema kwamba vijana mmeanza, mimi sasa namalizia ile Jumapili. Na natumai au nitoe wito kwa wasanii wetu wa ndani. Huu ni muda wa kupata kujifunza kutoka kwa wadau mbalimbali au wasanii wengine ambao unahisi huyu ukimwangalia unahisi kama nizidi, basi na mimi nina kitu cha kwenda kujifunza. Usipojifunza huwezi kufanikiwa. Watu wanatoa sifa kwa Sauti za Busara, lakini mjue na sisi tunajifunza kupitia hata hizi event ndogo ndogo, kupitia matamasha madogo madogo, sisi tunakwenda kujifunza. Na tuseme kwamba sisi ndo tumeshajua kwamba tumeshafanya tamasha zaidi ya miaka 20, kwamba hatuna la kujifunza kupitia haya matukio madogo madogo. Hakuna. Sisi kila wanasema hata mazoezi sisi kwetu mechi. Kwa hiyo tunatokea nani tukio lazima tuende kujifunza. Kwa hiyo kutakuwa na Salif Keita kutoka Mali, kutakuwa na Ben Pol kutoka nyumbani hapa hapa, Manfongo, uzuri Ben Pol yupo, Manfongo yupo, Man Kifimbo yupo, dada yetu Alamoka yupo, lakini vile vile hawa ni baadhi tu kwa upande huku wa Tanzania bara. Lakini kwa nyumbani kule kuna Rajab Suleiman, kuna DCMA Youngsters, kuna Tarajaz, hawa wanawakilisha kwa upande wa Zanzibar. Lakini kutoka mipaka ya ndani kuna Lindigo kutoka visiwa vya Reunion, kuna Pilani Bubu kutoka Afrika Kusini, kuna Nara Koto kutoka Brazil, Kuna Karasilaka kutoka Senegal, kuna Atanda kutoka Nigeria, kuna Mehmet Polat Cottage kutoka Netherlands, kuna Labdi kutoka Kenya, kuna Kaya Binshi kutoka Rwanda, kuna Mama C, Mama C nilimsahau. Mama C na vile vile kutoka hapa hapa nyumbani, anaishi Arusha. Alafu Ancestors, hawa Ancestors hawa nataka niwakutanishe sana na nani? Niwakutanishe na Man Kifimbo hawa. Hawa
Usishike chini, ukishika chini ile signal ina.
Ancestors nataka niwakutanishe na Man Kifimbo hawa. Yaani nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha lazima kitu kitoke. Kwa sababu hili ndio lengo la tamasha, sio tu watu kuperform, lakini kuna zile connection. Na ndio maana tunawaambia wasanii msikae kae nyuma panapotokea na chochote kile, kama kuna connection, kuna nukia nukia, piga hiyo mbele tena tutajuana huko huko. Kwa hiyo Bilal Irshad kutoka Denmark, Ahmad Smith kutoka Komoro, ni wasahau wengine, kumbe wako wengi, wasanii wengi jamani. Magoma Moto kutoka hapa Bagamoyo, Abdel Cruz kutoka Denmark, Semi Ntege Uganda, na wengine wengi. Lakini vile vile bila kusahau ile program yetu ya Swahili Encounters inaendelea, na this time kuna wasanii kutoka nyumbani hapa hapa, kuna wengine kutoka Komoro, kutoka Kenya na Rwanda. Hii ni opportunity nyingine, lakini bahati mbaya hii inabidi tunakuwaga tunachagua sisi wenyewe wasanii gani ambao wanafaa kulingana na theme ya tukio lenyewe husika.
Mimi naitwa Pancras Mayala maarufu kama Askofu Tizebei, ni mkuu wa idara ya uhusiano na mawasiliano Clouds. Kama ambavyo mnafahamu, kwa miaka yote sasa hivi tuna miaka 26, Clouds imekuwa ni jukwaa la kuwafungulia watu dunia na especially watu wanaofanya sanaa mbalimbali. Hivyo ndugu zetu wa Sauti za Busara walipokuja mwanzoni kutaka partnership na sisi, tukaona goals zao na sisi zinafanana kwa kiwango kikubwa sana. Nia yetu sisi ni kuhakikisha wasanii, watu wanaofanya sanaa Tanzania wanazifikia ndoto zao, na jukwaa la Sauti za Busara limekuwa likifanya hivyo. Tunafahamu watu wengi, kwa wataalamu kidogo waliosoma Kiswahili, kwamba mara nyingi kwenye Kiswahili kunaundwa na vipengele kadhaa ikiwemo maneno, silabi, sentensi, na tumekuja kugundua kitu pekee ambacho kina cross border zote ni muziki. Kuna watu wanapenda muziki bila kujua kimeimbwa kitu gani. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba muziki ni universal language, inazungumzwa na mataifa yote. Siku hizi hatushangai kuona msanii wa Tanzania ambaye ameimba wimbo wa Kiswahili anaenda kufanya show Marekani, anaenda kufanya show Ulaya na anajaza. Sio tena breaking news, ni kwa sababu muziki umekuwa na hiyo tabia ya kutokuwa na vizingiti vya lugha. Kwa hiyo ndugu zetu wa Busara Promotion walivyokuja kwetu tukakubaliana kwa pamoja, na huu ni mwaka wetu wa pili kuwa sehemu ya wadhamini wa kulitangaza tamasha hili. Tunafahamu tamasha hili mara zote limekuwa likifanyika Zanzibar, na inawezekana kuna Watanzania wengine ambao wako bara, wako mikoani, wanatamani kuliona. Wanaliona wapi sasa? Kupitia Clouds unaliona tamasha hili, na kupitia Clouds TV kama unasikiza pia Clouds FM utakuwa unasikia dondoo mbalimbali, lakini pia kama umefuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii utakuwa unaona hizo performance. Hii ndio sababu kubwa ya kuhakikisha kile ambacho kinatokea Zanzibar kwenye Sauti za Busara, jukwaa ambalo linakutanisha wasanii karibu 30 kutoka mataifa mbalimbali, na wewe unakuwa sehemu ya kushuhudia. Hata kama hautakuwa kule, sisi tunakupeleka Zanzibar ukiwa sebuleni kwako unatazama Clouds TV. Kwa hiyo tunakaribisha sana Clouds, na hii sio tu kwa Sauti za Busara, kwa mtu yoyote ambaye anaona kabisa ana jambo linahusisha sanaa, linahusisha vijana, sisi milango yetu mara zote iko wazi na tunawakaribisha sana. Bahati nzuri mkurugenzi alisema bana, kama kuna maombi mapendekezo, basi na mimi naomba niliseme hapa hapa kama itafaa. Mwakani kwa namna yenu tulete Sauti za Busara hapa Dar es Salaam. Kina Manifogo sio wanasafiri na nini. Watu walishuhudia hapa kwa sababu kuna experience kubwa. Umesema miaka 23, huu mwaka 23 unafanyika Zanzibar. Kwa hiyo at least hata Dar es Salaam wale watu ambao pengine waoga kupanda boti, waoga kupanda ndege, washuhudie experience wakiwa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru sana.